Sasa leo tuna jambo letu, na jambo letu hili linakutanisha mimi mkuu wa mkoa kama kiongozi wa serikali, nikiwa na balozi wa Canada, nikiwa na askofu wa KKKT na viongozi wengine wa dini, lakini nikiwa na katibu tawala wa mkoa, mganga wetu mkuu na madaktari wengine na wakuu wa wilaya wako hapa. Kesho kuna big match nyingine kabla ya mechi hiyo, ni kati ya mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa, na ndio maana yuko hapa balozi wa Canada. Yeye pia atakuwa ndo captain wa timu yao ya mabalozi. Tunaye mchungaji Ifupe hapa, ndo captain wa timu ya viongozi wa dini, kamati ya amani. Kwa hiyo kesho saa 8 mechi hiyo ndio ya utangulizi, inakuwa ni ya viongozi hawa wa dini, kamati ya amani na mabalozi wanaowakilisha nchi zao. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ikishirikiana na wataalamu wa afya tunawaletea huduma ya kuchanja kwa hiari, na tunaifanya sisi kama Dar es Salaam, tunaifanya hii kwenda kumaliza chanjo zote. Dar es Salaam imefanya vizuri, na viongozi wa dini na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wameshirikiana na serikali ya mkoa. Dar es Salaam watu mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Sasa mimi nikasema hizi zilizobaki kwa kweli nizitoe hadharani tena kwamba bwana, mzigo uliobaki kesho tumalize, watu wachanje kwa hiari, na nitamuomba Waziri Gwajima kama kuna chanjo zingine zimebaki katika mikoa mingine atatuletea Dar es Salaam baada ya mzigo huo kuisha kesho.
Kwa niaba ya mabalozi wa nchi mbalimbali, kwa sababu tunapenda kuungana na serikali ya Tanzania katika kutoa elimu juu ya umuhimu wa chanjo ya COVID. The Tanzanian government is ready to roll out vaccines, but people are hesitating. And I want to try my best to convince people that they should get vaccinated. So many Tanzanians tell me that they're young and healthy and they're not scared of COVID. But there's a lot of formerly healthy young people who got COVID and they became severely ill. Some are hospitalized, some died. Some have ongoing health problems several weeks or even longer after getting infected. And even people who did not have symptoms when they were infected can have ongoing health problems. But more importantly, perhaps, you can catch and spread the virus to your loved ones who may not have youth and good health on their side. So if you want to protect your community, get vaccinated.
Hii na mimi kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hotuba ambayo ameitoa au maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili ya chanjo katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na hasa kwa ajili pia ya mechi ambayo tunacheza kesho kati yetu sisi viongozi wa dini pamoja na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali za ambao wako hapa Tanzania. Na mechi hii sio ya kwanza, hii ni mechi ya pili sisi kucheza na mabalozi. Tulicheza mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, na wakati ule msisitizo ulikuwa ni Tanzania yetu, amani kwanza, umuhimu wa amani, umuhimu wa mashirikiano, umuhimu wa umoja, umuhimu wa uzalendo. Nakumbuka ulikuwa wakati wa uchaguzi na tulicheza na mabalozi katika uwanja wa Taifa. Nani alishinda? Nyinyi mnaweza kutafuta kumbukumbu hizo, ila kesho tuna uwezo mkubwa wa kuwashinda mabalozi, kufunga magoli mengi, kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, na hapa tuna azima kama alivyosema mkuu wa mkoa, tutakuwa pamoja naye.
Kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sisi leo mchana maandalizi yote yanakamilika leo. Tulikubaliana kabisa na wenzangu kwamba leo saa 6 tunaenda kukutana na uongozi wa uwanja na wenzetu wa TFF. Kwa kila kitu ni mahema na maandalizi yote, chanjo leo zinakamilika kupelekwa pale. Lakini tumeongea na wenzetu wa TFF katika vile vyumba vya kubadilishia, kuna vyumba kwa ajili ya huduma ya kwanza, nako kutakuwa na huduma ya chanjo inatolewa kule pia. Kwa hiyo tutakuwa na chanjo za kutosha, na bahati nzuri kuna store yetu kubwa ya chanjo iko pale pale karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya pale. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, la msingi tu waje. Mwananchi yote mwenye umri kuanzia miaka 18 anakaribishwa.